Mheshimiwa Naibu Spika, zoezi la ulipaji wa fidia kwa wananchi waliopisha ujenzi wa barabara ya Kidatu Ifakara yenye urefu wa kilomita 67 lilifanyika mwaka 2007 kwa kuzingatia sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007. Jumla ya wananchi 142 waliopisha ujenzi wa barabara hii walilipwa fidia jumla ya shilingi bilioni 2,576,081,789. Kwa wananchi ambao nyumba zao zipo ndani ya hifadhi ya barabara ya mita 22.5 kutoka katikati ya barabara hawakustahili fidia kwa mujibu wa sheria. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Asenga kuhusu fidia ya wananchi ambao wako kwenye mita nje ya 22.5. Cha kwanza kabisa naomba niweke rekodi sawa. Mwananchi yeyote ambaye yuko ndani ya mita 22.5 mwenye X ya nyekundu kwa mujibu wa sheria astahili kulipwa fidia. Lakini wananchi ambao wako kwenye mita 7.5 kila upande wa barabara, kwa sheria namba 13 ya mwaka 2007 tuliongeza upana wa barabara kutoka mita 45 kwenda mita 60, 7.5 kila upande. Wananchi hao huwa tunawekea alama ya X ya kijani, na maana yake ni kwamba tutakapoanza kujenga barabara wananchi hao wanastahili fidia. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wana alama ya X kijani, tutakapoanza ujenzi basi tutatoa fidia kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Naomba nimwagize meneja wa TANROADS mkoa wa Arusha kuhakikisha wananchi hawa wanaostahili malipo kwa mujibu wa sheria, kama wanastahili basi walete wizarani mara moja ili tuweze kufikisha hazina kwa ajili ya mchakato wa malipo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ukarabati kwa kiwango cha lami na upanuzi wa barabara ya Mombo hadi Lushoto yenye urefu wa kilomita 31.36. Kwa sasa serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ukarabati na upanuzi wa barabara hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimjibu Mheshimiwa Shaban Shekilindi kuhusu maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kuhusu magari machache kupita, konsani ya Mheshimiwa mbunge tumeipokea. Nimwagize meneja wa TANROADS mkoa wa Tanga kufanya tathmini kwa kushirikiana na vyombo vingine ili kuona kama hili linawezekana, kwa sababu konsani yetu ni kuhakikisha watumia barabara wanakuwa salama. Kwa hiyo kama itakuwa salama kwa mujibu wa tathmini tutalifanyia kazi, Mheshimiwa mbunge. Kuhusu swali la kwenye kona kali kuweka daraja, kama nilivyosema Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge amekuwa akifuatilia hili na tumefanya usanifu wa kina, tumekamilisha. Kwa kadri fedha zitakavyopatikana ujenzi wa daraja hili itakuwa ni kipaumbele. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekamilisha tathmini ya mali za wananchi zitakazoathiriwa na mradi wa ujenzi wa barabara ya Kibondo Mabamba yenye urefu wa kilomita 47.925. Kati ya tathmini hiyo, jumla ya wananchi 724 wakiwemo wananchi wa Muhambwe wanastahili kulipwa fidia yenye jumla ya shilingi bilioni 1.29. Kwa sasa serikali inakamilisha taratibu za malipo ya fidia kwa wananchi hao. Mara baada ya zoezi hilo kukamilika, wananchi hao watalipwa fidia. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Dr. Florence kama ifuatavyo. Kuhusu fidia wananchi 724, kwanza nimpongeze Dr. Florence, amekuwa akifuatilia fidia hii pamoja na miradi mingine ya barabara kwenye jimbo lake. Nimhakikishie tumeshawasilisha maombi ya fidia hazina na Wizara ya Ujenzi itaendelea kufuatilia ili kuhakikisha haraka iwezekanavyo wananchi wanapata malipo haya ya fidia. Kuhusu Kibondo Town Link, mkandarasi kucheleweshwa fedha, kwanza nimwagize mkandarasi asimame ujenzi wa barabara hii, na sisi kwenye upande wa Wizara ya Ujenzi tumekwisha wasilisha mahitaji ya malipo ya mkandarasi huyu hazina. Kwa hiyo tutaendelea kuweka jitihada kuhakikisha mkandarasi asimame, lakini namwelekeza aendelee na kazi wakati akisubiri malipo kwa certificate ambazo amewasilisha. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ni Muhakikishie Mheshimiwa Yahya pamoja na wananchi kwamba ninatambua barabara hii ya Bungwe Nyamisati. Mheshimiwa Yahya amekuwa akiifuatilia sana, hata jana alikuja ofisini kufuatilia fidia hizi za wananchi, na tunatambua barabara hii pia ni muhimu kwa wananchi wa Mafia. Kwa hiyo serikali inatambua umuhimu huu na tutafanya kila jitihada kuhakikisha fidia inalipwa ili kuweza kuruhusu ujenzi wa barabara hii kwa mujibu wa mipango yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kajege kuhusu fidia ya wananchi wa barabara ya Bunda Kisorya. Mheshimiwa Kajege, nimelichukua. Tutafanya kila aina ya jitihada ili malipo ambayo tumeyaprocess kwa ajili ya fidia yaweze kufanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa mradi huu. Kwa sasa serikali inaendelea kutafuta fedha ili ujenzi wa mradi huu uweze kuanza. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili yaliyoulizwa na Mheshimiwa Getere kama ifuatavyo. Kuhusu lini, kama nilivyojibu kwenye majibu ya msingi, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina tumekamilisha na ni hatua muhimu katika maendeleo ya kuanza kwa ujenzi. Kwa hiyo nimhakikishie fedha itakapopatikana, kwa vile tumeshajua gharama, basi tutajenga huu mradi pale Makambako. Lakini kwenye swala la pili, barabara ya Sanzate Nata, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Getere, amekuwa akifuatilia, lakini nikiri kulikuwa kuna changamoto za mkandarasi huyu. Miradi yake kwenye mikoa ambayo ana kazi amekuwa akisuasua, lakini serikali kwa maana ya wizara tumechukua hatua. Mkandarasi huyu kuna miradi tumemnyang'anya ili aweze kuconcentrate na miradi michache, huku tukimweka kwenye uangalizi, ukiwemo huu mradi wa barabara ya Sanzate Nata. Nimhakikishie Mheshimiwa Getere pamoja na wananchi, serikali tuko kazini, tutamsimamia mkandarasi huyu na ili barabara hii iweze kukamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Dr. Chaya, Mheshimiwa, umekuwa ukifuatilia jambo hili na nikiri Wizara ya Ujenzi kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha tunafanya tathmini ya kuhakikisha miradi hii inakamilika. Kulikuwa kuna changamoto ambazo zilipelekea kukwama kwa miradi hii ya One Stop Inspection Center. Kwa hiyo nikuhakikishie serikali tuko mbioni kuifua hii miradi ili iweze kukamilika, kwa sababu uhitaji wake bado ni muhimu, tena muhimu zaidi kuliko ilivyokuwa huko mwanzoni.